Namshukuru Mungu kwa matendo makuu. Amen. Jumapili iliyopita baada ya ibada, mchungaji alikuwa anatutamkia baraka. Amina. Alitamka baraka nyingi nyingi sana. Amina. Mi kila alipokuwa anatamka nikasema iwe kwangu napokea. Amen. Basi baada ya ibada kuisha nikawa nimetoka, tulikuwa tupo na Olivia anaturudisha nyumbani. Nikiwa njiani tu nawasha simu, nikapokea simu na mtu akaniambia nilikuwa nakutafuta, nilikuwa nataka nikupe tenda. Basi namshukuru Mungu siku ile ile na akalipia. Yaani ilikuwa ni jambo la muda ule ule ambao kitu ambacho sikuwa sikukifikiria, lakini pia katika yale maombi ya mchungaji alitamka iko kitu. Kwa hiyo nikasema namshukuru Mungu kwa sababu neno lilotoka kwa mtumishi wake kwangu limefanyika baraka. Amen.
Haleluya, mpigie Bwana Yesu makofi kwa ajili ya ushuhuda huo, neno la Mungu ambalo limeachiliwa, akalipokea na alivyolipokea likazaa matunda. Nisikie kwa makini, ushuhuda hutaki kuwa kwa mtu mmoja. Anaposhuhudia mmoja, maana yake kwamba wengine wote mlitakiwa mshuhudie. Neno linapotoka litoki kwa mtu mmoja, linatoka kwa wote. Lakini yule mwenye imani ndio ambaye neno linafanyika kwake. Ndio maana unaambiwa kwamba believe, amini in the Lord your God. Mwamini Bwana Mungu wako nawe utathibitishwa. Waamini manabii wake nao utafanikiwa. Neno la kinabii linapotoka, believe, amini, kuna mafanikio mbele yake katika jina la Yesu. Mungu akubariki. Ana, hongera sana kwa kuwa mpokeaji. Jesus mighty name. Congratulations for your faith. Hongera kwa imani yako. Na hili neno lisiishie kama muujiza tu wa siku moja. Liwe neno endelevu. Upokee tena leo kama ulivyopokea wiki iliyopita kwa jina la Yesu. Watakutafuta from every corner, kila kona watakutafuta. And good news are waiting you. Habari njema zinakungoja kwa jina la Yesu. Utarudi tena mahali hapo ukiwa na habari njema katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Neno limekutangulia, nguvu imekutangulia. Pokea kwa jina la Yesu. Amen. Na wewe pale ulipo, kama una wakati wako, pokea. In Jesus mighty name. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah.